Pigwa publicly. Lazima ujue kutusiwa na unyamaze, usijibu. Kama haujui, ukitukanwa unajibu. Na Biblia inasema moto huwa unapoa kuni zikikwisha. Kuni ni nini? Ni maneno yale unatupa, yule mwenye kukutana anapata kuni nyingine, anaongeza kwa moto. Lazima ujue ya kwamba vita huwa unafundishwa na Mungu. Ujue kupigana vita na akili ni nini. So Biblia inasema aliwasha, kuna watu waliwashwa ili wawajaribu Israeli kwa hao. Yaani awajaribu hao wote ambaye hawakuvijua vita vyote vya Kana. Especially Mungu akiona haujui vita, hawezi kukuja kutoka mbinguni ya kutrain. Akwambia inua mguu, inua mwingine, fanya hivi. Atatuma adui. Ukuja usukasukwe mpaka ujue kushikana ko ni nini. Ndio hiyo. Na ndio hakumaliza adui zote, alibakisha. Na Biblia inasema verse 2, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita. So Mungu hutumia adui zako kukufundisha kupigana. Amen. Amen. Kukaa na mke wako miaka 20, 30 ni vita. Lazima ujue kupigana vita. Kukaa na mzee miaka 10. Nilisikia mama mpya anasema, naomba mshukuru Mungu pamoja na mimi, mlinifanyia harusi vizuri, mlikuja na nikafurahi, lakini muombee mzee. Ako na pepo ya kukula. Unaona sasa, huyu ni mama mpya. Anafikiria sisi tunakulaga kama wamama. Nilimuuliza anakula sahani kiasi gani? Akaniambia imagine anakula chakula yangu mara 3. Ai, nikamwambia hata hiyo ni afadhali. Mimi nakula mara 4 ya huyu. Ate mama anakata chapati hivi na mkono, anakata kakuota hivi, anasema ati ameshiba pumzi. Mimi nishiba pumzi saa ngapi? Sisi ya bandugu hata tukiwashiwa tunaweza kukula chapati 6 comfortably. Na iende mahali itaenda. Hata watu wale unaona hapa wengi wanaume wamewashi kukula chapati nyingi wakajipima wanaweza kufika wapi. Hata mimi nilijipima siku moja. Niliona mama yangu ananikatia kachapati kadogo, namwambia sijashiba, ananipiga kichwa. Enda, enda ukacheze. Kasema siku ile nitamaliza shule, nipate kazi, nitapika chapati mfuko mzima nikule peke yangu. Na nilipopata kazi, hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza kufanya. Nilipopata kazi, nilinunua unga ya ngano. Ninajua kutengeneza chapati, nilikuwa amenionyesha. Nilipika chapati 10 na kitu. Na nilisukumana nazo. Dai kinyirie kenda. Nilifikisha 9. Ate mkate wa bofulu, ate ninakatiwa toast mbili hivi. Na iniumisa sana. Nilipopata kazi, nilikunywa yote mzima na soda ya Fanta. Ndiaiguire ndahũnwo ũguo atĩ ũndũ itangĩrĩa kĩndũ kĩngĩ. So sasa huyu mama anasema mume wake ako na pepo ya kukula. Ni kwa sababu hana experience ya ndoa. Akae aone mwanaume anaweza kukula kilo 1 peke yake. Na dunia iendelee kuwa dunia. Na wewe ukiwa haujapigana vita, haujui vita, uta complain juu ya mambo kidogo. Kuna mtu amenipinga. Wakati nilikuwa naimba wimbo kuna mama hakufurahi. Kuna wakati nilisema watu wasimame, kuna mtu hakusimama. Hizo tu vita tudogo. Wewe soja, usishughulike na paka zikipigana hapo kwenu. Ati unasema kuna paka zinapigana naenda kuziokoa. Soja, kazi yako ni kubwa kuliko tu vitu tudogo. Haleluya. So akawasha watu wa vita ili awafundishe, hasa wale ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Angalia wale waliwashwa wasaidie Israeli kujua vita. Na wewe huyo mtu jirani anakusubua, amewashwa hapo akusaidie vita. Hiyo shida ya pesa uko naye, umewashwa hapo ujifundishe kupigania pesa. Ukipata pesa rahisi utatukanyanga. Kuna kijana ya kule kwetu nyumbani alikimbia bio ile ya marathon ya kule ng'ambo.
Alipata milioni 60. 60 milioni. Alinunua Range Rover. Sasa mahali tunapitia wanawake wanauza tomatoes na pande hii na pande hii, unapita polepole ndio usikanyanga nyanya. Yeye alisimama nje akaambia, alitoa nje ya dirisha kichwa akasema, wamama ondoeni tomatoes. Wamama wakamwambia kuna gari ingine imepitia hapa tanipana kuliko yako. Na akawaambia I warn you, ondoeni tomato. Na akawaambia dakika mbili, ile vumbi ilikuwa hapa ya tomatoes haujawahi kuona. Alizikanyanga pande hii na pande hii. Na akawaambia waende ile polisi wanajua. Na niliwaambia kina mama walimlaani sana na wakasema akufe, na alikufa. Lakini nilikuwa nawaambia msimuue na maneno. Amepata pesa haraka sana. So hajui vita ya pesa. Wakasema hapana, lazima ajue sisi ni wanawake. Wakamlaani sana. Na wewe ningetaka nikwambie hivi. Ukiona Mungu anadelay kukupatia pesa, ni kuona vile utatuingilia. Hata niliona mtu mwingine kabla hajapata pesa alikuwa ananisalimia kama ameinama, ananiita Archbishop Harrison, ananiambia bishop wangu. Akapata pesa kwa bahati nzuri, Mungu akambariki, akapata matingatinga ine ya kulima Narok, akapata vitu vingine nyingi, akajenga nyumba kubwa. Yeye nimeenda kumsalimia, ameniita Baba Helen mimi. Kasema kweli pesa ziko na shida. Baba Helen yuko, habari ya Helen? Yeye atajali mambo mengi. Namwambia tuombe, ananiambia kula kanyama kwanza utaomba baada. Na mbeleni nilikuwa namwambia tuombe, anatoa kofia. Sasa pesa zimeingia, ananiambia kula kanyama kwanza. Aliwasha wakuu watano. Watu watano waliwashwa. Hata wewe utawashiwa watu tu wa kutrain vita. Unafikiria utakuwa kama Meregetheji hapa uibe tu unyamasiwe? Lazima uwashiwe watu watano ambaye watakwambia hiyo wimbo ile kitu haina, ni anointing. Unalala na hiyo jioni mpaka unaamka usiku unasema ishindwe pepo zote, mpaka unajua vita. Bwana Yesu asifiwe. Mara yangu ya kwanza kuhubiri nilipata shida, nilihubiri mpaka nikasikia Mungu mbinguni amefurahi, watu wamefurahi, wamenisalimia, lakini kulibaki wa mama wanne. Wakaniambia oka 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 muhunjia. Nikaenda kuwasikiza, nilikuwa nafikiria ni sifa. Unajua ukihubiri vizuri na wewe ni mpya kwa mahubiri, unahitaji sifa, shukurani, umetupigania, umenichange. Mmoja aliniambia tulikusikiliza tukiwa na hawa wa mama ukihubiri, tukasikia ni kama kupea watoto madisi haijaiva. Hiyo ndio nililala naye. Na niĩ ngĩmera inyuĩ mũĩ kũhunjia na inyuĩ mũkahunjia Sunday. Niliomba sana lakini Bwana aliniambia urudi kuhubiri tena. Jua kupigana vita. Amen. Mtu ambaye anataka kufanikiwa duniani lazima ujue kupigana vita. Washa yetu hii ya Ndindi Nyoro, washa hii ya hawa nione afadhali yetu, maana hata hii yao iko na kurogana, unarogwa. So vita ni nyingi, kila mtu ako na vita. Ukiwa deacon vita ni nyingi. Unafikiria watu wote wa family wamefurahi? Lazima ujue kukaa na family yenu, sio watu wote watakusupport. Wengine wanakuambia ulienda kujificha kwa kanisa, unaumia usiku mzima mpaka asubuhi. Amen. Na ukiwa mhubiri kama mimi, unaomba, mke wako anasikia ukisema Baba Mungu, utupatie pesa ya school fees, utupatie pesa tujenge nyumba. Baba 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 baba. Alafu mama anakosa patience. Anakuuliza swali moja tu, na hii maombi yako tutaomba mpaka lini? Ndio hizi vitu unaitisha zikuje. Unasikia ngumi inapata joto, lakini unakumbuka tuko kwa vita za kiroho, si za kimwili. Si mnakumbuka Ayubu, kuna mahali alifika madam akamuuliza swali, utakuwa mtakatifu mpaka lini? Mpaka tukufe zote? Unataka tukufe zote? Tukana Mungu ukufe peke yake, na yeye apate mtu mwingine aendelee na maisha. Lazima ujue kuhandle family members. Bwana Yesu asifiwe. Family members uwapatie ruhusa kuongea vile wanaona, Mimi nikienda kwetu hawanihitaji Archbishop, wananiita jina langu. Wananiita Archbishop tu akiwa na shida kama ugonjwa. Archbishop, niombee. Siku hizi zingine wananiita ile jina yangu ya kienyeji, Kamengere. Na hakuna kitu unaweza kufanya sasa, utafanyaje? Na mimi nyinyi hamunilitagi hivyo, hata George hajawahi kuniita hivyo. Nyinyi mnaniita hiyo majina nimesikia hapa EBS, Ambassador of Peace. Kwanza nyumbani sijawahi kuitwa Ambassador of Peace. Hata EBS hawajuagi exactly ni nini. Hawa ni watu wa nyumbani. Na lazima ujue kukaa na wao ni vita, kukaa na watu wa home. Yesu alipigwa na watu wa nyumbani kuliko watu wa jirani. Amen. Na wewe ujue kukaa na watu wa nyumbani. Na watu wa nyumbani ukipata pesa wanataka mkule pamoja. Ukikula peke yako wanakulaani. Ukinona peke yako ati mnapigwa picha huko nyumbani, wewe tu ndio umekaa saizi hii. Hiyo mtu twingine tunakaa kama tufanye kazi twako. Lazima utapigwa. Mnaona nyote pamoja ama mkonde pamoja. Vita ya nyumbani. Na nyinyi wachungaji lazima mjue vita ya wakubwa wenu. Ujue kukaa na mkubwa wako. Mtu haambiangi mkubwa yake ako na diary. Unaambia watu wadogo kuliko wewe. Kama sasa mimi nikikwambia ukuja Nairobi Sunday, hauwezi kuniambia ati kuna pesa unarokota. Ukuje kwa George. Nashangaa sana pastor akiambia George, hiyo event yako sitakuja, imelingana na birthday ingine tulikuwa nayo. Mimi siwezi kuambia mkubwa wangu hivyo. Ninajifanya sikuwangi na shughuli. Sikuwangi na birthday. Ni zake tu. Lakini watu hawajui hivyo, kwa hivyo hawajui kupigana vita. Ukitaka mkubwa awe baraka kwako, muonyeshe ya kwamba hana resistance kwako. Akipiga simu usimwambie unfortunately kesho. Mwambie nitakuja. Itakuja. Hata mimi napigianga George namwambia naenda mazishi Murang'a, unatakaje? George ananiambia utanikuta hapo Murang'a nimekugojea. Na mimi najua iko na kazi nyingi, lakini anajua kukaa na mkubwa yake. Akianza kuniambia ate yako Nyeri, sasa hatutasikizana. Sasa lazima ajifanye haendi Nyeri. Tukimalizana anaenda spidi ya 100 akikimbia Nyeri. Ni hivyo. Sasa umejua kukaa na wakubwa wako? Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa mnajua kukaa na wakubwa kama hao wamekuja. Ukiona wakubwa kama hao wamekuja, usiwaulize wakupatie kazi hapa. Ati mimi mheshimiwa MP sija kuona siku nyingi, naomba unipe kazi na my sister utupatie kazi. Please. Onyesha mkubwa ya kwamba akuje kwa kanisa saa ija. Lakini ukimuitisha kazi, mwingine amwambie unilipie tu nyumba mwezi mmoja 3,000. Mwingine anamwambia nataka kamkopo nianzishe biashara. Hii mtu atarudi sana? Hatarudi, ameenda kabisa. Lazima ujue kukaa na wakubwa. Ujue kukaa na husband, mume wako hapana muonyesha ati nyumbani kuna vita. Atakuja kama amejihami akitoka kazini. Muonyeshe nyumbani ni shwari. Akikuja nyumbani ndiye boss. Na wamama werefu wanaambianga mzee akikuja, tulikuwa na uoga kabla hujakuja. Sasa tumerelax. Unajua ukiwa around tunasikia kama ni jeshi liko hapa. Mzee anafanya hivi. Sasa shida yako ni mzee akikuja unamwambia umetoka wapi? Sisi hata tulikuwa tumelala. Wewe haujui vita za family. Vita ya family ni kuonyesha mwanaume ni wa maana sana. Amen. Na saa zingine unamwambia ni mrembo. Lakini ukishinda hapo ukimwambia mbona hatuna ngali kama neighbors, wewe sasa ni kumaliza mwanaume. Hata hii kazi yako hatuonangi msaada yake. Na mama mwingine aliambia mumewe, mimi naonaga hapa kama tuko wadada wawili, wewe na mimi. Sasa unaona wazee wengine kwa barabara kanaenda hivi. Ni kushushwa na mama kama bendera. Hata hauwezi kuinama, unaenda hivi mpaka watu wanakuuliza unainamanga hivi. Kushushwa.